Kwa majina naitwa Maria Temba, mimi ni mhasibu wa taasisi ya All One Aid Foundation. Sisi tunajihusisha katika kusaidia awaye yoyote mwenye uhitaji. Kwanza ninapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda mchache ambao tumeweza kulifikiria hili jambo mpaka kulifanya hivi. Haikuwa muda mrefu kama ambavyo tumezoea, ilikuwa kwa muda mchache, ila ilivyo kwa mapendo yake Mungu limefanyika zaidi ya vile tulivyotarajia. Pia ningependa kuwashukuru kituo cha Upendo Rehabilitation Center, mmetupokea vizuri, tumejisikia vizuri, tumefarijika, tumefurahi kuwaona watoto, tumefurahi kujifunza kwa namna moja au nyingine, kwa maana tumezoea kwamba hata majumbani kwetu tunajua akizaliwa mtoto yoyote mwenye usonji au akiwa amepungua kile namna ambavyo hatukutarajia, wanamtenga, yani wanakuwa kama wanaona kama ni mzigo. Lakini hivi tunavyokuwa tunaendelea kuwakumbuka, kuwaona, tunazidi kumrudia Mungu na kukumbuka kwamba hawa pia ni wadogo zetu na wenyewe wanahitaji upendo, wanahitaji kuonekaniwa. Hivyo tunasema asante sana. Tunaomba tuendelee, isiwe siku ya mwisho wala ya kwanza, tuendelee kuhamasisha kwa wenzetu, tuje mara zaidi ya moja. Asanteni.
Kwa faida ya ambao wanaangalia kwa sasa, tunafahamu mmefanya jambo kubwa sana kwa kuja kutembelea. Paswa kuambia vitu gani ambavyo mmevileta na thamani ambayo mmefanya hiki kitu.
Sasa nikiongelea upande wa kutaja thamani, sidhani kama inakuwa inaleta maana nzuri, ila kwa sisi tunaamini tumefanya kitu kikubwa. Tumewaletea friji, tumewaletea baadhi ya vitu kwa uchache tuliobarikiwa navyo, tumeleta, tunajua vitawasaidia kwa namna moja au nyingine. Na tunapenda pia kutoa wito kwa watu wengine ambao wanatuona huko nje kwamba wazidi waje. Tunaona kituo chetu bado hakijawa ile kinafahamika sana, hivyo basi sisi tukawe wajumbe wazuri huko tunaendapo, kwamba kuna sehemu fulani huko Kimara kuna watoto wenye uhitaji, yani tuzidi kusambaza ule upendo, na hisi hiyo ni zawadi kubwa zaidi hata hivi tulivyoviweta.
Tukushukuru sana.
Asante sana.
Pigeni makofi jamani, ongea vizuri.
Ah, wallahi.
Tunamaliza.
Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, waombe na dua. Ombe. Ombe Prince. Mwenyezi Mungu awabariki. Ombe.
Mungu awabariki.
Asante sana. Ya, inatosha. Sasa Mungu awabariki.
Yes, kwa niaba ya kituo tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa hiki ambacho umekileta. Ni kikubwa sana kwetu kwa sababu sisi ni watu ambao tuna uhitaji mara zote. Na si hivi tu, imekuwa ni mwanzo mzuri ambao umeuanzisha leo hii kutuletea vitu hivi, lakini ikawe endelevu na ikawe desturi yenu kwenu kuwa mnatutembelea pasi na kuleta hata chochote. Mwetu mnakuja mnakuja hata kucheza na hawa watoto, mnakuja tunafarijiana namna hii. Wazazi ambao wana hawa watoto wanapenda kuwaona watu wengine wakiwa wanaleta vitu kama hivi, wakiwa wanakuja kuwafariji. Na tukiangalia hapa All One Foundation, watu wengi ni vijana na wengi bado hatujazaa, si ndio eh?
Ndio.
Kwa hiyo kupitia hili tumeona wazazi hawakutaka. Kwanza tuwapongeze kwa kuleta watoto hapa. Kupata watoto wa namna hii, na hata sisi inaweza ikatokea changamoto ya namna hii, basi tuwe tunachukua somo kutoka kwa hawa wazazi ambao wametokea kuwaleta watoto wao hapa na wakiamini siku moja Mungu atatenda. Basi na sisi tuwe hivyo. Ikitokea una mtoto ama una jirani yako, rafiki yako ambaye ana mtoto wa namna hii, basi mshawishi moja kwa moja asimuue. Kuna wazazi ambao wanawaua, kuna wazazi ambao wanawafisha watoto wao. Wasifanye hivyo. Wawalete kwenye vituo kama hivi, na si lazima walete mtoto Upendo Rehabilitation Center. No, kwenye kituo chochote ambacho kinatoa huduma kama wanaotoa Noka Upendo Rehabilitation Center. Neno la shukrani kwa niaba ya mkurugenzi na kwa niaba ya kituo cha Upendo Rehabilitation Center. Tunashukuru sana. Neno tunashukuru sana linamaanisha mengi zaidi ambayo yapo mioyoni mwetu. Asanteni sana.